Akizungumza katika ziara yake mkoani Mbeya, Waziri Mkuchika amekanusha uvumi uliozagaa kwamba watumishi walioachishwa kazi serikalini kutokana na vyeti feki hatima yao ni mwezi Machi mwaka huu, na kwamba ombi la TUCTA kwa serikali majibu yake bado hayajatoka.
Hapo kinachotakiwa, wameleta ombi la kiubinadamu, sio kisheria. Mkataba unakuwa sahihi wakati wewe ulioajiri na ulioajiriwa mmetenda the right document. Ikitokezea upande mmoja dokumenti haiko sahihi, huo mkataba tayari una nini? Una mushkeli. Ndio maana wale walisema tunaomba viongozi wa TUCTA, tunaomba serikali muwafikirie. Na sisi serikali tukasema tupeni muda tukalitafakari. Kwa hiyo majibu hayajatoka. Kama kuna gazeti au chombo kimeandika kwamba sijui ni majibu hayajatoka. Majibu yetu yalikuwa kwamba tupeni muda tulitafakari ndani ya serikali.
Amesema hayo katika ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Utumishi wa Umma kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo mkuu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kanda hiyo Eric Mbembati amempa taarifa ya viongozi wa kisiasa na umma waliowasilisha tamko la umiliki na mali na madeni yao.
Mpaka tarehe 31 Disemba 2017, viongozi 1865 kati ya viongozi 1973 walikuwa wamerejesha tamko la mali na madeni, ikiwa ni sawa na asilimia 94.5. Viongozi hao waliorejesha matamko yao ni viongozi wa siasa 884 sawa na asilimia 99, na viongozi wa utumishi wa umma walikuwa 981 sawa na asilimia 90.7 ya viongozi hao. Sasa jumla ya viongozi ambao hawajarejesha ni kama 108.
Aidha, Waziri Mkuchika amesema kuwa serikali iko katika mipango ya kuiwezesha Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Utumishi wa Umma ili iweze kumudu jukumu la kufuatilia na kuhakiki taarifa za viongozi na mali zao.
Watu wasione kwamba maadili hawajafika wakasema basi. Sisi tunaendelea kuimarisha usafiri, tunaendelea kuimarisha kuongeza idadi ya watu, lakini pia tunazo taratibu zetu zingine za kufuatilia kuona kwamba yaliyoandikwa ni sahihi hata bila kufika katika eneo.
MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.